Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, watu wangu, I have never ever seen a minister talking politics on a live television apart from Kenya. Sad. Yes, watu wangu. So leo sijui nianze kujibu maswali and I don't know. Watu wangu, mostly if I don't know something sipendi kuiongelelea sana, lakini sasa kuna vitu zingine huwezi avoid, and it's sad week kwetu sisi wa Afrika, mostly Kenyans, and kufuatia zile saga za wale watu walikuwa walishikwa wakifanya zile kazi za wachinku. I don't know why wanasema kazi za wachinku. And ukienda kwa watu waulize, ukisaini hiyo mkataba nani alikuletea? Of course ni Muhindi. So unashindwa mchinku aliingilia wapi? However, waanzilishi na wenye hizo kampuni of course ni watu kutoka hizo bara za Asia huko, China, Thailand huko, okay, Singapore mostly. Anyway, sisi wa Afrika huwa hatuwa differentiate juu si wote si waita wachinku, sio? Yes. So of course it's very important kuguzia hiyo so that kuna watu wajui, now you know. And that's why unapata hizi kazi mostly zinaoperatia pale Ajman na Sharjah. Kama umekuwa ukifuatilia video zangu, nimekuwa nikitaja sana about Sharjah, nimekuwa nikiwaambia about sheria huko, about Sharjah kidogo imeachanishwa. Kuna vile hizi Emirates mbili, Dubai na Abu Dhabi, zina shoot wale bado kuna vile ni kama wameachiliwa kidogo in terms of development, in terms of, unajua, of course nikiongea development, security is involved, and yeah, unapata kule watu wako freely kufanya vitu mbaya mbaya kidogo. Ajman of course, and I think huko tu ndo waweza nunua pombe hata bila license comparing na hapa, although hata hapa Dubai siku hizi you just need an ID na unaweza buy pombe, lakini siku utajipata kwa shida ndo wanaitishanga license, na kama hauna unapelekwa mbio sana. So watu wangu, nimeanzia na kusema it's a sad week for us wa Kenya, kwa sababu kuna jamaa fulani, very young guy, tumemlose juzi, and sad part ni eti huu mtu amepotelea kwa mikono ya polisi, okay? And of course watu wamejaa maswali sana, and the sad thing ni ati hakuna mtu tuongelelea. My previous video niliguzia consulate. The reason naguzia consulate ni kwa sababu hiyo ndio kazi yao, watu wangu, kuweza kutusaidia kufuatilia vitu kama hizi, alafu unajua the more nchi yenu iko strict na watu wao ama wanacover watu wao, the more unapata nchi kama hii inatuheshimu sana, una get? And kama nchi yetu haifuatilii vitu kama hizo, unapata wataendelea kutufanyia hivyo. Okay, so nikirudi kwa huu msee alituacha, huu mwenye alikufa, chali anaitwa, wanamuita Tony, very young gent. So the last person kuona huyu jamaa walisema alitolewa either kwa basi, sina information sana, but walisema alitolewa kwa basi specifically, yeye akapelekwa hapo nje, wakampeleka mahali. I heard that walimpiga and watu wakumuona tena. Lately ndo wanapata kumpata ako kwa morgue mahali amepigwa sana kichwa, and you kinda ni kama imeozaoza, I don't know. Ni sad sana. For information watu wangu, mi nikipatanga story kama hiyo sipendi kurukia sana, okay? Kuna watu nitaenda kwa wao wenye wako wanajua sana already, wako kwa system, and tutakaa tuongee.
Kiubeshte tu manze, niwaambie manze, kuna kitu inakuwa ikitusumbua, kuna kitu fulani imehappen, nisikie kwa wao, kwa sababu wao wako na more information, na wakitaka information they will just make one or two calls, they will know what's happening. And ndo nikakuja kupata yes, he was part of hiyo group ilikuwa imeshikwa, wale walikuwa pale detainee pale Al Awir, nilikuwa nimeongea about hiyo story na wengine wengi. So kuna mtu anashindwa, hizi kazi ni kazi za aina gani hizi watu wanashikashikwa hivi? Hizi ni kazi zile wanaghai watu mtandaoni, you know. Wao watu wanapiga piga masimu, sijui wanauza credit card, sijui wanauza nini. Of course wanaibia watu pesa kwa mtandao. Okay? Si hapa tu, pia nje ya nchi. Of course nchi kama hii haiwezi taka mahali nchi yao inachomewa, ati watu wanakoniwa pesa na huko na ikitraceiwa inapatikana wako hapa. Hey. And that's why unapata Abu Dhabi iliingilia. So jamaa wangu aliweza kuniambia the moment Abu Dhabi wameingilia kesi fulani, okay, haijalishi ni Emirates gani, wakiingia kwa hiyo Emirates, hata polisi wapo hawezi ingilia, na polisi wapo hiyo ambia nyamaze. Okay, unaona venye si Kenya tuko na CIDs of course, na kuna DCI. So Abu Dhabi ni wote ni ma DCI. Na hao majamaa uva blue na grey, blue grayish, you know, like stripes, I don't know, but kijeshi fulani hivi. Hao ndo walikuwa na hizo mabasi hao. So hawa si wakisha ingilia operation yote, si kama mnakumbuka hadi pale kwa YouTube, mliona ule jamaa ule Hushpuppi akikujiwa pale hapa Dubai, si mliona majamaa walimkujia Dubai, wali back up like no. So juu Abu Dhabi ikiingilia imeingilia, na ikikuamulia inakuamulia. So it's okay, walishikwa, wenye walideportiwa walideportiwa, which is, it's okay cause nchi ni yao ndo wanaamua. Lakini sasa shida yetu si hiyo, shida yetu ni mbona huyu msee aliuliwa though? Okay? Alafu watu wangu mshai notice kwa hawa wanasiasa wote Kenya, from top to wherever, hakuna mtu ashai ongelelea ama kuweka motion ya watu wa Gulf. Anything ina happen ya watu wa Gulf, watu wa Gulf ndo tu si hujiongelelea. Sisi tu ndo tumeanza at least ku raise, you know, alarm na yo guys, what's happening? Lakini Kenya hakuna mtu atuongeleleanga and no one cares. Mtu kama huyu, huyu jamaa kama huyu, this is just one case. Kwa wale wajui, this is just one case. And kuna information nyingine imetoka, kuna mademu wawili pia wako kwa morgue na ni Waafrika na identity zao bado hazijatolewa. Okay? Wakitrace walikuwa part of the ile group ilikuwa imeshikwa. So hatujui ni nchi gani, so we still waiting. And naweza taka wale watu walideportiwa Kenya waweze kuambia watu wasiogope. Sisi uko Kenya hakuna mtu atakushika hapo, kwa sababu watu wangu, kuna vitu mingi, zingine mingi zenye naweza maybe naelewa, lakini siwezi sema hapa kwa sababu hapa ukileak information kidogo hivi na ni tricky hapa, unainuliwa mbio mbio. So mi naweza sema watu wangu mjue, hii kitu, wacha ni break down, eh. Huyu mtu ama wao Wakenya wenzetu wenye wajipata kwa hizi kazi za wachinku, remember walianzia Kenya, whereby behind closed doors walienda wakameet maagent wale fake, wakawalipa pesa fulani, wakaletwa hapa, wakadampiwa. Wanatafuta kazi, inafika time wanaona, yo, visa yangu inaenda ku expire na nitahave kutoka hii nchi na nishapoteza pesa mingi. What do I do? Kazi ziko hapo hizo za wachinku, wanachukua hizo kazi. So intention ya huyu mtu si kufanya kazi mbaya, ni kujipata amejipata. And nikirudi hapo kwa wenye hizo kampuni, wao si waoperate yangi hapa, wao wako nje ya nchi. So nyi hata mkishikwa, yeye asha make pesa yake, hayuko involved. Wewe unashikwa, unateswa, unawekwa ndani, unadeportiwa, he don't care, atarudi tu hapa tena. Yeye ni part of investors. Akuje tena recruit watu wengine na life iendelee. Una get? So umedampiwa hapa, umeenda kufanya kazi kama hizo, ukiwa na mentality ya ni hii kazi nitaifanya for a short period of time, kabla vitu zikaribie kuharibika, Nikuwe nishapata namna nifanye kazi zingine. Of course kulingana na watu wenye wanasema hizo kazi zinawalipa poa, zinawalipa poa, lakini ni deal yenye si poa, kwa sababu sasa uko kwa situation yenye hata kwa nyumba hauna amani, hadi kwa nyumba hauna amani, job hauna amani, home, cause anytime unaweza kuwa raided na ama jamaa wa Abu Dhabi, na hawa sasa wakisha kushika mazee ni hivyo. Remember venye nimewambia, the moment Abu Dhabi wamekuwa involved, hata Dubai haiwezi kusaidia. And that's unaona nikifuatilia hii information, hey, wase kuliendaje wase ili washikwe, naambia tu sisi mazee tunajua tu hadi hapa, lakini kutoka hapo hatuwezi jua, na hakuna mtu anaweza enda ku point fingers na kwa wale wase ama kuanza kuwauliza maswali. Wao ndo wenye nchi, wao ndo wanaamua. Okay, decisions zote zinafanywa huko. So it's sad that mi sijaona anything posted, anything kutoka consulate yetu, and of course it, I don't know, tuko na consulate mbili, kuna consulate, the main embassy, tuko na embassy yetu kwa Abu Dhabi, sidhani wamesaidia anywhere. Tuko na consulate hapa Jumeirah, sidhani wamesaidia anywhere. Sisi tu ndo bado tuna make calls hapa na pale, ama family members from Kenya wanasaidia, watu wanachanga mili inakuwa ni inarudishwa Kenya, kwa sababu alafu mjuange kuna watu wengi sana wenye familia zao hata sijui kwenye walienda. So kama hawana watu wanawaclaim, watu wangu, mjue tunaishi wapi? Kwa desert. Kwa desert hawa wako na maizi ma chemicals kalikali huko tu kwa mchanga, kama venye history ya Mauga. I think nishaiguzia kidogo story ya Mauga, wakishikwa wakifanya hizi vitu zao za mbaya mbaya hizo enzi, anakupeleka huko kwa desert kumwagilia stuff, wewe ni una hivyo unaenda upepo, history inaisha hivyo. At least sasa hapa Wakenya ni wengi, alafu si kuna vile a bit tuko bit caring hapa, and I hope manze tuendelee tu hivyo hivyo so that tusapotiane, tushikane, hata kama hakuna mtu anatupigania huko Kenya, hata kama hakuna mtu anatupigania hata huku kwa hii consulate, tutashikana hivyo hivyo na tusaidiane. Na naweza taka sana watu wakue wa admit ukikuja kutafuta kazi hapa ikuwe noma, usienda kuingia hizi kazi. Najua kuna wenye hawajapata job wataochi video manze, hizi job ni usiingie hizi job. Job yote haina job security na ni job manze, don't usisani hizi contract za ama jamaa. Alafu kazi zingine zenye unaambiwa lazima upeane passport yako, hizo kazi achana nazo. Then hii wale watu wenye waja kuja hapa kutoka Kenya, wacha kulipa hao watu. Niliwaambia kuna agent wa poa sana, kuna agencies poa sana Kenya zenye haiwezi kukubali utoke nchi kama hujapata contract, kwa sababu hii ndio kazi yao na wako legit. Lakini hapa no, hakuna agent hapa. Okay, and kuavoid kuwa kwa nini kwa situation kama ya wa Kenya wenzetu, and unfortunately tume lose one of us, na si yetu because kulikuwa na first bunch ilikuwa imeshikwa, walisema kuna Waganda pia walikuwa, kuna Waganda walikufa na pia kuna Mkenya pia alikuwa amekufa hiyo time, lakini ni man, kijana ni mdogo sana mazi, yani amekuja tu Dubai tu, yani fresh ametoka shule akakam Dubai mazi, huyu msee hata sidhani kama alikuwa ameenjoy mshahara yake. Sad sana. I hope watu wangu tutasaidiana and we are still waiting kujua na hizo identity zao madem kama ni wa Kenya pia. Imagine we are just waiting for identity so that the family can be informed. Me, I'm calling upon the consulate, the serikali manze. Sometimes it's sad that vitu kaa hizi zina happen, serikali yetu wako juu ya magari wakifanya campaign za 2027. Story nimeachia hapo, lakini watu wangu, usi lose hope kwenye huko, don't give up na keep on trying manze, but usijaribu hizi kazi mbaya mbaya, keep on trying something positive, kazi itakuwa na matokeo na itakusaidia, and one day you never know.